Nikukaribisha tena mwanafamilia wa channel yetu ya Manuva Max. Kama bado hujasubscribe wewe basi fanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Nadhani utakuwa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka hapa Manuva Max. Mimi ni Timothy Fimbo, karibu sana, tuendelee na uchambuzi maridhawa kabisa wa tamthilia yetu ya Moyo. E bwana, nikisema moyo umenoga na moyo unauma, basi nisikilize kwa makini. Leo Mtima anashikiliwa kwa kosa la kupandikiza mzigo wa kimagendo kwenye ofisi ya Gabriel. Tima anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kupandikiza mzigo wa kimagendo kwenye ofisi ya Gabriel. Kwa nini alipandikiza mzigo huo? Ni kwa sababu ya kumtengenezea visa, kwa maana ya Gabi anatoka na Ashura. Nakumbuka mwanzo mapenzi yalinoga kati ya Mtima pamoja na Ashura. Kwa hiyo Mtima alifanya hivyo akiwa amepandikizwa hiyo roho na Amanda, kwenda kupandikiza mzigo kule wa kimagendo ili Gabriel ashikwe. Sasa baada ya Gabi kuweza kushikwa na kuulizwa kwa kina, akasema mimi yule mzigo sifahamu. Lakini walipofanya uchunguzi kwa kina ikaonekana kwamba Mtima yeye ndiye aliyepeleka na kuweka ule mzigo wa kimagendo kwenye ofisi ya Mr. Gabi. Sasa leo mambo yamebadilika kidogo kwa sababu ukweli umejulikana kulingana na yale yote ambayo yametokea. Kwa hiyo anaambiwa na Inspector Saidi kwamba unahitajika kituoni kwa sababu hiyo uliyoifanya ni crime. Kwa hiyo twende kwa pamoja kituoni ukatolee maelezo kwa kina kwamba ni kitu gani ambacho wewe kimekupelekea ukatoa haya yote na ni kwa nini umeamua kupeleka mzigo huo wa kimagendo ofisini kwa Gabriel. Kwa hiyo Tima anaishia naye kwenda jela, kwenda kuungana na Inspector Fred kule wakakae ili mambo yaende. Lakini mahakamani sasa bwana, baada ya kesi ya Amanda pamoja na Gabi kuweza kukamilika, ni kwamba mahakama, hakimu anasema kwamba kugawana mali sio lazima muwe mmechuma pamoja. Umeona hiyo? Kwa hiyo kama wewe una mke wako na unataka umuache, unataka upate mali zako ambazo umezichukua pale, kwamba maybe ulikuwa umejenga kila kitu, mjengo umemuoa uko ndani, alafu unategemea kwamba unataka muachane uchukue kila kitu, I say mnagawana nusu kwa nusu. According to hakimu anasema lazima hizo mali mgawane wote, hata kama hamjachuma wote, kwa sababu mlikuwa mnakaa wote, lazima mgawane. Kwa hiyo Amanda anaishinda ile kesi huko mahakamani kwamba mali lazima zigawanwe nusu kwa nusu, lakini pasipokufahamu kwamba mpenzi wake wa dhati Mtima anakwenda jela kwa sababu ya kesi. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umenielewa kwa kina na kwa undani sana. Hayo ndiyo mambo ambayo yanabamba na kuendelea katika tamthilia hii ya Moyo. Lakini tunaona pia Saidi anampongeza Ali Mariam na kumwambia bro, very congratulations kwa sababu umeweza kushinda kesi ya ambayo ilikuwa inakukabili, kesi ya kukutanika wewe na Bastola, na mshukuru sana baba yako ndiyo aliyekutetea. Alikutetea vipi? Ni kwamba baba akaamua kuivaa kesi ya mwanae. Kaivaa kesi ya mwanae kwamba mwanangu mimi alikuwa hana hilo kosa, lakini yeye ameamua kwenda huru, kwa maana ya Ali Mariam ameamua kuwa huru wakati baba yake akiivaa hiyo kesi. Kwa hiyo Saidi anamwambia bro, very congratulations katika hayo yote na Mungu akubariki sana, lakini mshukuru sana baba yako kwa sababu bila baba yako wewe ungekuwa mahakamani au mahabusu. Sasa sijajua akirudi nyumbani atamkuta bibia, wakati jana aliambiwa na bibia kwamba mimi niko tayari kupendwa na mtu yoyote ule. Kwa hiyo anakuta dodo limeenda kwa mtu mwingine. E bwana, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa tamthilia yetu ya Moyo kwa siku ya leo. Nikukaribishe tena katika wasaa mwingine tuendelee na uchambuzi maridhawa kabisa wa tamthilia nyingine kama vile Jua Kali pamoja na Huba. Mimi naitwa Timothy Fimbo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Manuva Max kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele.